Huwezi enda kwa nyumba ya dem, lakini unaenda aje huko na ulipi rent?
Ai, hapana.
Nyumba ulipangi usijaribu kuenda.
Na wewe unamuita kwa nini?
Nilikuwa na joke.
Wewe unamuita kwa nini?
Nilikuwa na joke.
Ati nilikuwa na joke.
Yeah, nilikuwa na joke, haikuwa serious. Kama ananiletea bangi ni sawa. Come baby come.
Mademu anasema wanaume ni wabaya. But acha niwaambie ukweli. Sometimes nyinyi ndio mnatupushingi.
Sikia, kupata chali mwenye ako na pure intention with you nowadays.
Na wewe ja ngumu. Wangu.
Ah, wewe ukuje tu.
Lakini hadi unapata msi ati anaacha job juu yako anakuja kukaa na wewe.
Ana relocate place alikuwa ameanzia life, anakaa vizuri, anakuja kuishi na wewe bro.
Man. Huyo na
Mimi nasema hakuna mwanaume mzuri, hakuna mwanaume mbaya.
Yeah.
Yule wako mwenye utapata, we mtengeneze kulingana na venye unataka.
Yeah. Hey, what's up good people? Welcome to Black and White. Mko na She hapa kama kawa kama dawa. Welcome to another video, another banger. Yeah? Niko na watu amazing. Mwingine alikuwa anakula njugu pale. Safisha meno, safisha meno ndio uanze intro.
Ah, mimi niko on.
Aya, kwako DJ.
Uko na mimi the renowned mix prince DJ Raiz. Uko na mimi Usiwai Tense ndani ya Black and White another episode.
Mrembo wetu hapo.
Wesi. Hii ni ashi hapa.
Okay, on to you, director, fanya mambo yako.
Siongezei.
Hi guys, it's your boy Ray Mendoza, top of the top master, top city director Alejandro Rodriguez Pereros. Bonjour, comment ça va? Ça va bien, merci. Et toi, Ray Mendoza? Rais wa Single Mom.
Ile time nyingine ulisahau single moms.
Yeah, nilirudisha.
Walai, by the way.
Then
Na nilijua tu kuna siku itafika uwasahau.
hawajawasahau.
Ah, wajani tip.
The next episode atasema Dr. Love.
Ah, wa Dr. Love wani tip. Unajua unaenda na unyona kutip tip.
Oh, masingle mothers wanacheza kaa
Oh.
Ah, yeah.
wao. Ah.
Top.
Sijafurahi.
Wanani tip. Wewe kwani huoni na nawiri nawiri kwa nini?
Hata mimi natafuta masponsor. Yeshi tulisema tuna focus na masponsor.
Mbona unaangalia kama unataka kulia?
Hajafurahi, hajafurahi, hajafurahi.
Hajafurahi.
Okay, Bella, niwaulize tu swali rahisi. Is it okay with you? Rez, unaweza enda kwa nyumba ya demu umeenda sleepover?
Hey, we, utapigwa kisu ya matako, utasema ulienda kufanya nini?
Huwezi enda kwa nyumba ya demu?
Ai, hapana.
Lakini unaenda aje huko na ulipi rent?
Nyumba ulipangi usijaribu kuenda.
Na wewe unamuita kwa nini?
Nilikuwa na joke.
Wewe unamuita kwa nini?
Nilikuwa na joke.
Ati nilikuwa na joke.
Yeah, nilikuwa na joke, haikuwa serious.
Na pia nayo, sikia, sikia, sikia.
Huwezi enda hadi kwa best yako? Dem tu.
Pia nayo iki happen hivyo.
Yeah.
Pia nayo si obvious tunakuwa tumeogopa kwenda kwa madem. Juu anytime msee anaweza tokea hapa hivyo na hujui.
Oh, mnaogopanga?
Si ndio? Yeah, of course. Pia nayo ukikuja kwangu, wewe ogopa.
Uogopa. Unaweza kutwa na mama.
Ogopa, si mama, unaweza kutoa tu na wenzako wakuchome acid, so ogopa.
Ya sure, unaweza ita boy kwako.
Sasa Jenga anataka kutuambia yeye ni playboy.
Hiyo inakuanga tu kawaida.
Kwani kuna issue?
Hata yeye
Kuna issue?
Unaona wenye wanapenda kujitangaza huku nje ndo wanakuanga wamekuwa maivi.
alishajikubali.
Ati huyu akiniacha siwezi angalia nyuma wala mbele.
Ai. Nilimwambianga the tougher you look, the soft you are.
Sasa kushinda hapo ukituambia
Inakuanga tu hivyo. Wanaume mnapendanga kujijaza. Ya sure, unaweza ita boy kwako akuje mchill nini nini.
nyamaza.
Na si analipanga rent. Amekuja tu mchill.
Kwangu kama ananiletea bangi ni sawa.
Yeah.
Come baby come. Tutachill vizuri sana. I got you.
Huyo msichana ananiachanga tu speechless. Director, unaweza enda kwa nyumba ya dem mchill mchill mchill.
Atatoa dildo.
Dem best yangu ama best yangu ama tuna date ama
Mpike mkule mkae. Haimata, ni dem amekuita.
ni ni
Beshte, beshte, beshte.
Come over.
beshte ama ni dem yangu.
Haya, tuseme best.
Kwa beshte naenda.
Mpaka ulale.
Kulala ina depend tumebondaje. Kuna unaenda.
Kwa best unaenda.
Me as long as ulipi rent mzee usikam.
But unajua kwa best unaenda, but
Kwa beshte is
Ah, unajua inaanzanga hivyo as friends nini nini, mnakuja mnapata one thing led to another, sijui nini nini.
kwani mbaya kulana? Kwani mbaya kulana?
Kwani how many, kwani ni mbaya kulala? Na kwani ni mbaya kufinya beshte yako? Si mbaya.
Unaweza mfinyia kwake?
Na sasa si hapo ndo mali situation imetokea. Kwani accident inajuanga, unajuanga pale ndio unaenda kugongewa na gari.
For the content
Wa, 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 wa.
Stop.
imenikuta leo tena. Wow, najificha on my note.
Mungu ana rangi. Mnaona? Mnaona Mungu ana rangi. Niliwaambia tu. Ona, ona, si. Maadui. Hivi ndo maadui wanafanyia yangu.
Hiyo ni noma. Hiyo ni Single out.
Ogopa.
Karibu na
Ukiwa na mimi usiwahi tense. Ndio huyo.
Ati for the content though.
hiyo.
For the content though.
Ta.
Sasa unang'oa kitu, unang'oa kitu gani hiyo sasa?
For the content.
Huyu ni Masai.
Ah. Kisii.
Hata Masai hapana, hiyo ni Kisii.
Kikisii.
Kunywa maji baba.
Alianza na wesi. Tuko kwa for the content though.
For the content to.
Nilikunywa chai, sikunywa maji. Tea.
Lakini unaona rais akiwa njaa atang'oa sana.
So ni lunchtime bado.
Umesikia amesema aje ako njaa?
Okay, mimi nilikuwa nimeanza tu kuwauliza swali ya kwenda
Ni tumbo.
For the content.
kwa usifike kwa to.
For the content though.
Hiyo ilikuwa swali ya kuanza tu vibe, yeah?
Na imeanza.
Is it okay mtu una date kukuwa na bestie
We, no.
of the other gender? If wewe ni boy uko na dem na ako na bestie boy.
Ati?
Wewe ni boy uko na dem, best friend yake ni boy. Is it okay with you? Ati sasa mi chali yangu bestie wake ni msichana.
Mimi usiniletee hiyo ufala.
Mkakulania huko, mkakulania huko mbali na hiyo ni
Usiniletee hiyo ufala tafadhali.
Kwa nini?
ujinga bro. Enda umkatie mkulane.
Na ngoja best yake nini ngoja.
Ati sasa uko na best friend yako.
Mimi niko na swali. Wewe dem ya wewe best ya dem yangu, wewe best yake ni mrembo?
Ujani get. You are a man, sawa? Yashi ni dem yako. Jenga ndio bestie wake.
Aenda kulia mama.
Nitamkata.
Mimi
Thank you.
Nitamkata.
Mkakulania huko mbali na mimi.
ukweli tu naye ukiniona tu mimi kama best ati demu yako
Ati bestie.
Ati
anakusifianga kunihusu.
Eh.
Mimi nimekugongea mama.
hadi anakujanga kwake kulala.
Mimi nimekugongea mama.
Ati ni best friend.
Ati ni bestie, hatuwezi fanya shit.
Ati hatuwezi fanya hata tunalalanga naye, anaweza lala huku mimi nilale huku.
Hata tunaweza lala kwa the same bed na
Buda.
Lakini niko na swali.
tusifanye kitu, ni bestie.
Si kuna wakati
Si ni mabesti tu.
Ati huwa na open up kwake, si mimi.
ngoja, si kuna wakati mlisema mko na besti mwenye mnakwanga mmemtrust na vitu mpaka mnaweza mwambia.
Yeah. Yeah, that's girl to girl.
Girl, girl to girl.
Girl to girl.
Na hata
Yeah.
Si boy to girl, to girl.
ndio na bado sijui kama niliuliza hiyo swali ama na confuse ama ilikuwa
No. Haijai kuja hiyo best ya the other gender. Yeah.
So girl to girl.
Yeah, girl to girl kuna dem tu unaambianga everything.
Kwa sawa.
But sasa unapata my best best friend ni boy na nina date.
Ati na niye naambianga kila kitu.
Haiwezi make sense msee.
Sasa unajua haufai hata kukua hata na mi kama una date, wacha hata best friend, hata baba yako hufai kuona ungeongene.
Ah!
Ai, na wewe kwani nimekuja unifungie?
It's me. It's me.
Babangu.
It's me. So unataka kuwa best friend.
Wewe ndo utakuwa babangu, utakuwa brotherangu.
Unataka kuwa best friend, unataka nisimamie kila kitu, unataka kila kitu mimi ndio
Sasa nisiongee na watu, na wewe usiongee na madem.
Ni sawa
Sawa basi kama
Akiwa wanaume mnakuanga na wivu mbaya.
sana.
Wait, unaweza feel vibaya hadi ukipata dem yako anaongelesha budake ama brothake.
ati ama ana open up sana kwa budake venye ana open up kwako.
Ati she's
But
Lakini pia
a mommy's, she's a daddy's girl, so
unajua bro wako anachukia chali yako mbaya sana.
juu
Inakuanga hivyo?
by the way.
anajua wanaume venye wanakuanga, he's a man, so ana experience, anajua sister yangu atatreatiwa vibaya, so anachukia tu
Venye yeye anafanya.
But hata kama mwanaume ni mpoa, ni ngumu sana.
mwanaume. Kuna kuanga na wanaume wapoa.
Kwani mimi si mpoa?
Ai.
Lakini mimi ni mpoa kwa demu wangu, si hata ni mpoa wangu.
Yeah.
Si ndio maana nimesema kwani mimi si mpoa?
Hatujui.
Jenga, at last Jenga amesema yako na mpoa.
Exactly.
Amekubali ati ni mzuri.
Nani mimi nimesema niko na mpoa?
But mi
Niko na mpoa.
Sikia venye anajiuza.
huona ati
My love ni for the content.
for the content too.
To.
But mi huona hawa watu wengi unasikianga ati ni mabesti bestie washakulana. Mi naonanga tu hivyo.
Obvious. Wanasaidiananga at some point.
Ati sisi ni mabesti, ati naweza chill tu na boy, ati tumekaa tu kwa nyumba tumerelax, tunapiga story, tuna watch movie pamoja, hakuna kitu tumedua, ati ni bestie.
Wanakulala na wanajua uko na huyo dem kwanza anajua uko hapo.
Kwani kitu mbaya?
Na anampea.
Kwanza wao ndo wanakukulianga. Kai.
Sasa hiyo
Ushaikuliwa dem na best yako? Huwezi feel the pain.
unaenda kwa chali yako unapata huyo dem hapo sasa anasema sasa huyu
Kwanza amevaa tisho ya chali yako, alafu amerelax tu hapo.
anaringa na hii ni kitu nakulanga nikitaka nachukua tu.
My bro, I'm sorry man. Niko na story hapa lakini bro, I'm sorry. I'm sorry man.
Asha apologize.
Bro, I'm sorry. I'm sorry, but ili nice. So there's this guy, yeah? My friend.
Umesema story mingi.
Bana.
Acha apeane best yake.
So there's this guy.
Tupe umbea.
Alikuwa ana date dem, yeah? And then dem anafikanga, ikifika hiyo time wametoka kwenda like dem wakiwa pamoja kwa hao.
Yeah.
This guy ili happen walikuwa place ingine.
Place umse alikuwa anafanyaga kazi, so alikuwa freelance and all that. By the time akakuja dem akapata job, so for the sake of like penye walikuwa wanaishi pamoja. Yeah? Walikuwa wanaishi pamoja. So the time alikuja dem alipata job, so the guy had to, because ni demo wake, had to commit. Akajiambia ni aje, wacha nitoke huku, niache hii job huku, nifuate mama penye yako, ni relocate, alafu nikifika huko nitatafuta job huko.
Relocate. Nijue kitu one two.
So ika happen venye alikuja huku, ndio obviously wanaume walikuwa wamejipanga at some point. Akakuja na savings yake kidogo kidogo nini nini. So kwa hiyo harakati ya kukaa, so wanaishi pamoja na mama ni nini, new place. Asa sijui kwa nini mademo wanakuwaga hivyo.
Aje.
So umse akaanza kwa hiyo harakati akatumia savings yake, rent nini, food ni nini. So ikafika point after kitu kama 6 months savings imeisha.
Yeah.
Lakini dem ako na job. So lakini yeye hajapata job bado, juu new place.
Ehe.
So ikafika point dem akaanza, dem akalipa rent for the hiyo 7 month, akalipa
Tumadharau.
Juu boy amebaki msoto.
juu boy amesota. Boys wangu alikuwa ananiambia hiyo si hiyo month.
Hizo miezi 7. Moja.
Hiyo moja.
Hiyo month.
Hiyo ya kwanza.
Amekuwa akitumia do yake kulipa kwanzia hiyo 6 months yenye imepita. So hiyo the 7 month. Mseku dem akalipa hiyo rent.
Akalipa rent.
Ai, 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 ai. Jamaa alikuwa ananiambia yeye hajaiona shida kama hiyo wakati. Ati walikuwa inafika point, so unajua inafikanga point wamekaa ni nini, dem ameanza kuingiza do ni nini. So ikafika point akasema ni aje, dem akasema ni aje, si tuende out kidogo na mabeshte wetu. Lakini ndio anaenda, lakini inafika pahali
Ana feel old one out ako tu.
chali ana do, so unajuanga hiyo confidence inarudingi chini. Kaa chali ana do, confidence inarudingi chini ni nini. So na hiyo inakuanga ngumu sana. At some point unaona chali yako it's like ananga hata shughuli yako, but si hivyo. Ni boys mentality, anaona hata tukienda nje sina do, hata siwezi simamia hata kitu yoyote, so hakuna haja.
Yeah.
Hata si chali
Ana feel ako.
Yeah.
peke yake, pia wewe ukienda na mabishto wako na una do na wako na do, una feeling
Hata una feeling uko left out huko.
Sasa unajua kitu yenye alikuwa yeye alikuwa na support mama juu mama anataka. Umeelewa? Juu nikikataa tutaanza ita kwa maneno.
Yeah.
Yeah.
Fika huko hivyo mama sijui ati dem akifikanga hapo kwa wase wengine, so si obviously mabeshte wako na do.
Yeah.
So inafika point ye pia anataka kujionyesha pia ako na do na anataka kuonyesha yeye ndiye amekuwa amelipa rent mwezi hata mwezi haijaisha.
One month. Yeah.
Kumbe hiyo siku ati chali alikuwa amevaa, alikuwa amemfulia, so hakukuwa na kitu ya kuvaa, hakuwa na, akavaa ati akavaa jezi. Mama anakuanga na jezi, so ya kujua akavaa jezi ya mama alimwambia tu asuvaa hii basi and then tuende ni nini. Alafu unajua kwa sababu unaelewa jezi unaweza pata jezi yote kwa hao, unaweza pata ya Man City, Chelsea, Arsenal, Man U, ni sawa.
Yeah. Lazima ungeanza na team ya Man City, ehe.
But unajua hiyo ukipata kwa mdem, ukipata dem amevaa jezi, 90% of them hakuingi wamenunua hiyo jezi, ni ya maboi wao.
Yeah. Ni ya maboi wao. Yeah.
10% itakuanga ni wao wamejibaia.
Yeah, wamejibaia.
Lakini tena inategemea tena ni jezi inakaa aje. Huyu jamaa alikuwa ananipigia story ananiambia ni aje, ati nikaona jezi hapo ati ya Everton. Hiyo jezi ati akaona jezi ya Everton akaambiwa avae. So the time walikuwa kwa wameenda out and all that. Sijui Chali alifanya nini. Sijui kuna kitu alikuwa niambia alikuwa kwa simu and all that ni so ajiassociate na wase wengine.
Yeah.
Dem akaboeka. Wacha aanze kujibishana na mse. Mbele ya wase akamwambia ati hata wewe, ati hata wewe hakuna kitu unaweza fanya. Hauna kazi kama na mwingine, haujitumi kama na mwingine.
Hata ni mimi nimelipa rent.
Ati hata mimi ndio nakuweka. Ati hata umevaa jezi ya my ex, ya ex wangu.
Jezi ya Maina. Nimejua tu.
What the fuck?
Mbele ya watu.
Amevaa jezi ya boy
That's the same thing. Kuenda kwa dem.
Lord.
Hiyo ni mbaya, lakini pia wewe unahama aje unakuja tukae na wewe unatafuta kazi ati ukiwa kwangu. Wewe mi si
Nani?
Kabeza kuna kuanga na mademu wako hivyo, ati demu ameshaanza kupata shilingi nini nini.
wenu. Mi si wenu.
Ah bro, tulikuwa tuna date na wewe time sikuwa na do.
Hapana, walikuwa wanaishi, no, walikuwa wanaishi pamoja wakiwa huko.
Yeah, but dem ameshapata job anajiona. Sasa mbona una shift? Usiwahi give up life. Eti una give out kitu ulikuwa unafanya huko ati juu ya msee, ati juu mlikuwa mna date. Fuck no. Ah ah, usiwahi
But
Alafu unaonanga wewe juu unafanya kazi.
sacrifice yourself.
Sasa huyu mwenye hana kazi si mtu.
Mpaka unaacha job ulikuwa una do huko unakuja ati juu ya mapenzi. Fuck off.
sasa unajua iki happen ime happen.
Azi.
Ai.
Wewe ndo ulikuwa na ufala.
Wow.
Wala.
Yeye ndo alicheza ufala.
Yeye ndo alicheza ufala hapo.
Ah, msikie huyo boys we.
Eh.
Ukweli.
Ah, unajua tunaongea kama madem, si tunajua venye madem tunakuanga, sawa?
Ah, msikie.
Mi nishaona nimetolewa place nilikuwa, nimekuja hii place ingine ati job nafanya inanipea dofiti sijui nini nini. Alafu msee unajitoa huko, hata si mimi nakwambia kuja, wewe unaona ati acha nikakae na mama. Mama saa ngapi?
Pusi sikufanye mtumwa.
Ati una give up life yako ati juu ya ikus. Msee huna akili.
So inamaanisha mkiona pesa mnaweza change.
But
Madem wengi hukuwa hivyo. Hata si madem, hata wanaume, hata wamama.
Madem wengi wanakuanga tu hivyo, hadi wanaume wanakuanga tu hivyo.
hata kama mnasemanga wanaume,
Juu unajaribu kuimagine, imagine maybe okay, odem ameenda amepata job, si ndio?
Yeah.
Mimi nimekaa nikasema juu maybe wametoka mbali, si ndio? Wewe umekuja vizuri, mama ameenda amemake it, wewe uko hadi ametoa savings, ameenda pale.
Umetoka mbali.
So huu ni mtu mwenyewe akichange mtasema bado mwanaume ni mbaya.
Acha nikwambie bro, change. Juu huyo dem alishakuonyesha anaweza change. Time alipata hiyo, alipata job aka relocate nini nini.
Akakuambia tuende huku.
Huyo msee venye tu alienda huko, mindset yake ilikuwa isha change. Venye
Kwanza unaachana na job juu ya dem.
alianza kuinteract na wale wase, si alianza kupata mabeshte wako na do. Unaona ile time alipata hiyo job akapata mabeshte wapya wako na do, huyo dem aliswitch hapo.
Sasa inamaanisha ngoja, ngoja tulia.
Huyo kijana alikuwa anakaliwa na huyo dem.
Na dem alikuwa anajua tunakula savings zako bro, alafu tuachane.
Zikiisha enda.
Lakini mbona mimi niko na swali, mbona
lakini mbona uko na hiyo mindset?
Ya kuna watu tu wako hivyo.
Alafu unaona dem akikuja kukuambia hivyo, unaona venye huyo dem alikuja kumwambia hivyo, hakuwa ati ilikuja tu kwa mind hiyo time.
Saa hizo alikuwa amepanga.
Ni kitu alikuwa amefikiria.
Alikuwa anaona huyu boy ana mbele wala nyuma, hadi anakupea hadi jezi ya mtu mwingine uvae.
So alikuwa anangoja hiyo chance moja hivi amwambie kitu atoke aende. Alikuwa ashaboeka na yeye.
So
Huyu dem alikuwa amechoka na wewe.
inamaanisha msichana ako kwa life yako kwa sababu ya kitu fulani, akiomoka anakuacha na there's no, hakuna kitu unaweza do.
Same situation na ile time nyingine niliwaambianga
Si wote though, si wote.
Huwezi sema si wote kulingana na venye
mwanaume amepata, yani dem anaona akishaona ana elevate kidogo, anaonanga wewe ni wa class ya chini, una get? So anatafuta msia wana range ya pamoja na yeye.
But at the same time wanaume kuna kuwaga na hiyo, kuna kuwaga na kale ka roho ile, like ukiangalia the way mwanaume amefanya msichana dirty, bado anakuanga anampeanga ile support, support.
Yeah. Kuna some pettiness kako tu hapo.
Kuna a bit of support, lakini msichana, that's a no.
Yeah.
Like unajua the guy aliambiwa hivyo, alitoka hapo, akatoka hapo saa hizo akazima simu.
juu mi na imagine mpaka
Unataka kuniambia wase walikuwa wanamuona aje?
si hata hivyo, imagine unajua hata mimi kitu inaniuma ni nini?
Na si ati haja sacrifice, wase walikuwa wanamuona aje?
Yeah.
Imagine udem ameenda, nini, dem ametangulia, maybe hata akitangulia, maybe hata uchali alimsupport.
Si imagine amemtoa,
Yeah. Amelipa
Umeunderstand?
yani amekuwa akilipa
hadi
Ngoja, hata before tufike kwa rent, udem si ni kama sahii na date Nairobi na dem yangu apate job Nakuru, si ndio?
rent.
Si nimemsupport mpaka ameenda, sawa, ameanza job. Mi nimekaa Nairobi nikafeel juu huu ni mama mwenye nimefocus na yeye, huu ni mama nimefocus kama wakati yako na job nilimsustain, so na feel anafarudishie mkono.
Huyu ni mama niko na plans na yeye.
Yeah.
Na nikaenda pale, si ati nimeenda ku idol, nimeenda kama juu kama angemwambia okay, umekuja, mimi sikuwa ready na wewe, una hiyo do yako kidogo, uende tafuta nyumba huko, but tukwange tunaishi mbali mbali. Lakini huwezi ni accommodate, nimelipa rent, umekwanga hapo for 6 months, unipati any signal, alafu wakati mmoja unakuja inaweza kukunyanyua.
Ah, kumpiga naye huwezi mpiga.
Huwezi mpiga.
Hapana bro, acha nikwambie, mi acha niwaambie tu ukweli, ni investie dem for 6 months.
Kumpiga huwezi mpiga.
Mbona unampiga?
Ngo tulia, tulia, sijakufikia, sijakufikia.
Alikuforce? Alikuforce?
Tulia, utapigwa kofi.
Ngoja, wewe tulia. Sikiza.
Utapigwa bari.
Unajua nini? Unajua kwa nini?
Tunapigana tu.
Acha nikwambie, that's what unapatanga sisi wanaume.
Yeah.
Okay, mademu anasema wanaume ni wabaya. But acha niwaambie ukweli. Sometimes nyinyi ndio mnatupushingi. Juu huyo chali niko 100% sure decision alimake after hapo ni worse. Alafu number two,
Yeah.
True.
umemuua spiritually, physically, mentally,
Mentally.
Emotionally umemhurt vibaya sana.
emotionally. Umeunderstand?
Imagine the guy aliambia alitoka hapo at the first stop alienda Mombasa, place hajaienda, na alikuwa hata na, alifika hivi Mombasa, alikuwa na pesa kidogo. Vile alifika Mombasa Akaibiwa simu, kila kitu.
Juu wewe imagine.
Yani alimmaliza, yani alimuua tu.
Juu ya
Mi na feel ndio maana unajua sisi wa society
alafu kupata, sikia, kupata chali mwenye ako na pure intention with you nowadays.
Na wewe. Ja, ngumu. Wangu.
Ah, we ukuje tu.
Lakini hadi unapata msi ati anaacha job juu yako, anakuja kukaa na wewe.
Ana relocate place alikuwa ameanzia life, anakaa vizuri, anakuja kuishi na wewe, bro.
Man, huyo nashikilia ka hivi.
Huyo dem aliblanda.
Ndio maana nasema hivi, mi nasema hivi. Mi na feel sometimes ni venye society ijapatia wanaume room ya kuexpress yenye huwa tuna feel.
Yeah.
Ndio maana kuexplainianga msichana situation kama hizo ni ngumu sana kuunderstand because hawa wanataka explanation. Anataka umpatie every detail. Mimi nilikuwa, nikafanya, nikaenda, kufika. Sisi wanaume tunanga hiyo. Na society pia unapata hata sahii tukiwa kwa barabara mimi ni shout, watu wataniona mwenda wazimu. Lakini dem akishout atasaidiwa.
Atasaidiwa.
Vibaya, haraka, very fast.
Umeunderstand? So unapata wanaume sisi tunaumia sana juu huyu ni mwanaume, mwanaume hafai kulia.
Yeah.
Wewe ni mwanaume hufai kucomplain. But in spiritually ndani ya mwili sisi tuko na heartburn.
Yeah.
Tuna burn vibaya sana. But sasa tutaambia nani?
Hakuna.
Juu situation kama hiyo, huyu mwanaume tuseme for example aseme mimi nataka kufanya revenge.
Hata revenge ya watu innocent.
Mademu wengi sana.
Akirevenge alafu akuja patane na wewe mwenye unataka kusettle, akufanyie hivyo utasema
Yeah. Wanaume ni wabaya.
Wanaume ni wabaya. Yeye amefanyiwaje?
very good kulingana na situation.
Yeah.
Kwa sababu acha nikwambie, mimi na believing, unaona mwanaume mwenye ametambua dem yake, mimi na feeling anaweza do anything. Na ndio maana huyo chali alirelocate akaenda, kwa sababu niko sure 100% alikuwa na options.
Yeah.
Mi
Na
By the way,
unaona, unacheki venye society yuko imeside na girl child and all that.
alikaa chini
Mi naweza tamani, watu wanaweza ona ikiwa stupid or something. Naweza tamani nipate boy mwenye kitu inamsumbua. Come lean on me. Kuja lia kwangu.
Anakuja anakuambia,
Come cry on me. Kwani mimi ni demu yako?
the problem ni no, the problem ni men can do that.
I won't judge you, but society ndio imefanya. Yeah.
Check, men can do that.
Yeah.
But the time tutakosana, you
bas.
Yes.
use that against me.
Kilikuwa kinalia, but sasa mimi nakwambia
Exactly.
Lakini pia nyinyi mnakuanga hivyo.
ni society inakuanga imefanya hivyo.
Na aje?
Mnakuanga tu hivyo, nakuja na kulilia na kuambia shida za familia yangu, and then once tumekosana huko unaanza kunirudia na hizo vitu.
Unaanza kunitusi na mamangu, sijui enda huko nini nini, yeah.
Ndo maana mama yako anauzanga klabu, ndo maana mama yako anakona hao watoto wote.
Yashi, mimi niko na swali, niko na swali.
That's why mimi husema unaona tukiachana, tukae chini, unaona tulianza
Ngoja.
Sasa
kudate, tukitaka kuachana msee,
Yashi.
but the problem
respect ibaki venye ilikuwa.
Ibaki tu hapo.
ni nyinyi mnapea watu wenye wako they are not emotionally intelligent. Your heart.
Yeah.
That's why mna experience yenye mko mna experience.
Ngoja.
How will you know?
Ngoja, ngoja, ngoja.
How will you know?
Haya.
Utajuaje huyu mtu ako na purpose poa, huyu mtu ananiplania hivi, utajua aje?
How will you know?
Haya,
Sasa kama
What alikuwa anafikiria manzi
mimi niko na
huyo boy, a good example, huyo boy ako so hard.
atamfanyia hivyo?
By then anamfeel, ako so hard, sawa? Unataka kuniambia kutoka hiyo time alifanywa hivyo na huyo dem amehurt mademu wangapi?
Haya, mimi niko na tu swali rahisi.
Hakuna, ako single sahi.
Huwezi jua.
Na
Sikia tu, niko na tu swali tu
Huwezi jua
namboy.
rahisi.
Na
msee, yeah, huwezi
Niko
pia yeye
jua.
na
akichagua huyo dem hakuwa anajua atamfanyia hivyo.
Aye.
So ukiendea msee ujuangi.
Hadi ambiwe avae jezi ya wenyewe, alikuwa na feel huyu ni demu yangu
Alikuwa na feel ni dem yangu.
kwanza hata kumpatia kwanza.
ameniambia nivae, acha nivae.
Haya, mimi niko na tu swali. Sasa hii argument ikianza katikati ya mwanaume na mwanamke, watu wana notice aje watu wana argue?
Yeah.
Na inakuanga exactly.
Makelele ya dem obvious.
Mwenye atajua watu wanagombana ni mwanamke ama msichana ama dem.
Yeah.
Sisi wanaume hatujuangi kuargue. Umeunderstand? Dem anataka kuonyesha watu sasa venye yeye ni shujaa, yeye ni beberu, yeye anaweza bonga. Alafu tena another thing, nikwambie tena, imagine hiyo ni madharau gani, utachukuaje jezi ya chali yako
Mimi kwanza kuona makelele sikutaki. Ex wako
Ya ex unaletea your current, yeah.
unipe nivae.
hata ili tungeenda.
Umeunderstand? Okay, unanionyesha? Hiyo ni yani si hivyo.
Hiyo ni kama ulikuwa umeplan, hata ukifua ulikuwa unajua.
Hiyo ni umenipatia matapiko.
Yeah.
But hata hivyo ulikuwa umeplan, ukifua ulikuwa unajua nafua hii alafu ndampea, and then tukifika huko
Unaniona aje?
Pia kuna kitu nilionanga, msiingililie huyo mdem sana.
namuanika.
Yeah, she's wrong. Na get she's wrong. Msimsulubishe sana. There is a man alibuyia nini side chick wake gift, sawa? Akaenda akaikataa. Ako like, ah, hujaniambia ulioa nini nini. So mwanaume ashabuy gift, angeipeleka. Do you know alipelekea bibi yake? Bibi yake anashindwa, hujaniletea gift. Mbona umeniletea
Wewe
Leo rada.
sahi?
tena wife tena mbona una question?
Hivyo.
Nimejaribu leo kukuwa romantic.
No, hujanilet. Sasa wewe sikiza. Mbona ikue kwa dem inakaa so bad, msiseme madem peke yake ndio wanaweza fanya hivyo. Tusulubishe wote.
Ina happening, we are all human. Sawa? Usiseme ati madem sasa wanakuanga ati juu dem moja alifanya.
Yeah.
No. Sisi wote let's be human.
Juu pia kuna wamama wengine saa hii wako kwa relationship na wanachapwa, wanateseka
Kuna hurt feelings za huyo msee mwingine. Inaweza kuhappenia. Yeah.
Kitu nimekuja
Wanakaa
na
kujua,
hapo.
wanakaa hapo bado.
Hey.
kitu moja hapa na hii conversation.
Msisulubisha ati madem.
So tusichukulie side juu
Kitu nimelearn na hii conversation, nimelearn
Yeah.
huyu alifanywa.
vitu mbili.
Yeah.
Umekumbuka hii conversation ikianza? Umekumbuka vile walikuwa wanaongea? Wameongea vitu zao hapo, wakapiga piga pa pa pa. Tena all of a sudden wamesympathize na uchali.
Kidogo.
Tena ngoja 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 kidogo, rila kidogo tu.
Bado niko side ya boy. By the niko side ya huyo boy.
Aya, tena saa hii wameona tuko kwa yule dem, wanataka kuleta story ingine ndo wasiumie sana.
100%. No.
Wakuje, ngoja venye mimi nime kama sijui as in wanataka kutuonyesha so unasikia tusisulubishe msichana sana.
Yeah, venye wewe umeelewa, yeah. No, I'm trying to show, sijui kama mmeget point yangu.
Kule point ni mimi nimekuelewa.
I'm trying to show you we are all human. Sawa? Hizi vitu you happen ya kila mtu. Na feel huyo boy 100 but na kufeel na mfeel vibaya sana. No dem ali hata nimesema huyo dem ame lose. Bedha ali lose mwanaume mfiti vizuri na ataishi ku regret.
Alilose mwanaume mfiti sana.
Maybe hata sahii mahali yako anatamaningi sijaipata mwanaume kaa ule. Una get? But it happens in all ways, either women, male, nini, lady, zina happeningi.
Zina happen kila mahali. Si kuna huyo msichana alipigwa hadi wakienda harusi asubuhi yako, yani unapigwa hiyo usiku na unaamka bado unaenda kwa hiyo harusi
Tukieducate,
But hiyo
na unasimama.
Na uko tu hapo.
Na
ya mdem kupigwa asubuhi, ati kupigwa mnaenda harusi
akaishi hapo hadi wako na
Yeah.
na una accept kupigwa.
watoto.
Yo.
That was so disrespectful.
Nikwambie
Yo, unapigwa asubuhi na mnaenda harusi. You call off.
nikwambie
Hiyo ni red flag.
Yeah, by the way, stand with your truth.
Lakini ako
ngoja.
Yeah, stand with your
hapo juu ya
Unajua
truth, yeah.
mapenzi.
sikia kidogo.
No, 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 hiyo si mapenzi.
Anadhani huyo mtu atachange.
No,
Hiyo ni kuna kitu umelenga
Si hivyo.
ati mtu atachange.
as a lady.
Nikwambie kitu.
Mtu atachange.
Acha nikwambie kitu. Kuna there's a pia certain scenario pia ishafanyika hivyo, unapata unaona wakati chali waenda kuona na dem, huyo dem alienda kalala na ex wake.
Okay.
Ati?
Huyo dem alienda kalala na no, si, actually unaona si harusi ni Saturday.
Ngoja, sijakuelewa hebu.
Friday dem akaenda kulala na ex wake, na ex wake ako kwa line. Ngoja ngoja, ako kwa line.
Anasimamia harusi.
Anasimamia harusi.
Lord.
Huyo chali alienda akapiga dem, lakini unajua alimwambia sikuachi kwa nini? Walikuwa wamedate for 10 years.
Okay.
Ngoja, walikuwa wamedate for 10 years na walikuwa wamesha maji mpaka mabiz pamoja.
Ancestors.
Yo.
Umeunderstand?
Hey.
So huyo chali unaona huyo chali akakuwa kwa situation ya okay, umenicheat na beshte yangu tena mwenye ananisimamia.
Let it go.
Tena si iti hivi.
Yeah.
Unaona mwenye tu bwana harusi alafu yeye huyo.
Yeah. Lord.
Alafu tena ndo maana huyo chali wakiongenga huyo dem akiongea, unajua by the way John anakuanga. Oh, unajua by the way John anafaa. Oh, unajua by the way John.
Sasa hizo ndio, those are the red flags hufai kuassume.
Sasa ndo maana nakwambia ukiona huyo mwanaume pia walimkunyuria uso wakamharibu, maybe huyo chali alikaa hivi akaona huyu dem siwezi muacha.
Yeah.
Lakini pia iko tu maybe sasa anamkunywa, anamnyanyua tu ile ya okay ishafanyika, ni ile tu hasira.
This is so disrespectful.
But juu kama acha nikwambie, kama huyu mwanaume ingekuwa tu ni nini, mimi kwa wewe upigwe alafu ukae.
Ngoja, unajua kuna kitu umeongea ati msee tunaenda kufanya harusi.
On Saturday, Friday ako kwa ex wake.
Ai. Nishai shoot wedding.
Yeah.
Sawa.
Bro, sikia, unajua umesema ati sijui juu sijui tuko na busy.
Ngoja.
Hey bana,
Ngoja, ngoja raise.
Let go, let
hasira yangu hizi niruhusu
Ngoja.
go,
wallahi.
Sikiza kidogo, sikiza.
let go.
Huwezi
Woi!
Sasa hii nakupatia sasa, hii ni true story.
endelea nayo.
Sikia sasa, hii ni true story. Hii
Unaona kwenu si kuna na fence. Asubuhi watapata mavichwa zenu zimehangiwa hivi. Bro, na unajua at some point kwa harusi ikuingi ndio dem tunaweza saidiana na yeye kupanga harusi, sacrifices za zote ni nini.
Yeah.
But you know most of these harusi si ati mademu hawatoi do, but most of these harusi mwanaume amechip in mpaka inafika point hiyo siku ikiisha hivi ana shit.
Mwanaume amechipin a lot. Inakuwa stressful, anafurahi. Yeah.
Sasa Reza, acha nikupatie sasa true story.
Yeah. As we wrap up.
Nimetolewa Nairobi, nimepelekwa Mombasa kushoot wedding.
Yeah. Okay.
Wedding ya 3.5M.
Ah.
Mimi videographer peke yake na timu yangu nilipatiwa around 300. Sawa?
Okay.
Excluding logistics.
What?
What the fuck?
Umesikia?
Yeah.
Transport, mali tutalala, vitu tutakula, nini, ameshughulika.
Ameshughulika yote.
Juu alikuwa na do. Udem amelala na beshte yake mwenye ako kwa line mpaka kampea ball.
The hell?
So kenye bibi harusi amedu, unajua amedu nini? Aka sasa amepata ball iko na 1 month. Si anapea chali, akaforce chali. Na sasa the good thing ni huyu chali akulala na yeye.
Oh.
Sasa si tunafanya wedding. Si tunafanya wedding, hizo same symptoms zikahapenia zinatokea hapo. Dem ana faint.
Ah.
Tuko Mombasa sasa tukasema si ni joto. Si maybe hiyo pressure. Sijui nini nini.
Hosi.
Si daktari ako ameshaitwa. Si watu wako na do.
Oh. Eh. Wedding iendelee.
Ni wedding ya 3.5 bro.
Yeah.
Huyu jamaa hajai kula na
Ode
Wako na family doctor hapo.
anafanya harusi na udem.
na ujue ode uchali ni ule wa babe.
Una ni umbwa.
Ngoja, ode uchali ni ule wa babe. Acha tu tukisha ngoja.
Siwezi fanya harusi na sijaonja.
Kuna wale unajua ni wale wa dini dini.
Ufala.
Si wale wa dini dini.
Wewe ndio utagongwa sasa, wewe ndio utagongwa sasa mimba yenye si
Aya, ngoja mimi nimalize juu ya time.
Ufala, siwezi
yako.
Yeah.
Namaliza juu ya time.
onja.
Yeah.
Dem amesha collapse ameanguka chini, si ndio?
Mm.
Si first aid ni nini ka doctor kanaletwa pale kanampima pima ati congratulations.
Yeah. You're pregnant.
She's 1 month pregnant.
Oh.
Bro, no hujatap tengele.
Na sijagusa.
Hujaguza mlima.
3.5 M.
Uja bro, na saa hizo unajua nini? Uko kwa ushaika kale ka ring, kali ulishakaeka kako hapa.
Ay, ay, ay. Wait, washasema yes I do.
Ile kuna kona ya proposal kwanza.
Like harusi inaisha.
Sasa hii ni wedding
Sikia,
Taki.
tushaeka.
ngoja kamera. Cheki.
Focus.
Kitu ya kwanza. Si tuko Mombasa. Si kuna kona mapaka, unageuka kuwa paka.
Hiyo time mbaya mbovu.
Umeelewa? Imagine, sio nakwambia
Oops, sorry.
God.
mimi cheni niambie ukweli.
Mm.
Mimi nasema hakuna mwanaume mzuri na hakuna mwanaume mbaya.
Yeah.
Yule wako mwenye utapata, we mtengeneze kulingana na venye unataka.
Yeah.
Ukitaka mtengeneze kulingana na venye unataka wewe.
Mtengeneze?
As in you shape that person as
Yeah.
Exactly.
you want.
Wewe ukitaka kuwe mvuta bangi, mpe bangi nyingi.
Atavuta. Ukitaka kwenda sleepover kwa Yashi kuja na bangi.
Kuja na bangi. Ukitaka nini? Mwanaume ni venye unamweka na mwanamke ni vile unamweka.
Na umeniingililia.
Na baadhi nimefiwa mwana ode majadu poa.
Yeah, true. But then hata hajadu fiti.
But say the guy is good. Tulikuwa tunapiga hiyo story, alikuwa anacheka, alikuwa ananiambia, wacha niwape sasa the funny part.
Ni venye tu siwezi mpea sister yangu.
Unajua nilichukua tu pale emotion.
Yeah.
Ndio alikuwa ako kwa shida and all that. Aliniambia after aliachana na huyo dem, ako in a new place.
Mm.
Ana do nini nini.
No dem niko sure namrudianga.
Alimblock kila mahali. Lakini sasa shida ilimchapa in a way that venye alikam aliacha kila kitu kwa huyo dem na kila kitu.
Oh yeah, that's it. Alikuja bila shit.
Venye hiyo kitu ilifanyika, aliacha kila
Yeah.
Huwa show.
kitu.
Mm.
Unajua alifanya?
Mm.
The guy alitokaga na document yake inakuanga tu kani ID nini hivyo.
Sina beba nini.
Yeah.
And then weenda. The boys alikuwa ananiambia alipiga tabu, alikuwa ako na ile kiatu alitoka nayo ilikuwa Air Force. Aliacha na kila kitu. Ati alitembelea Air Force mpaka Air ikaisha ikabaki Force.
Eh, kaisha ikabaki phone.
Na hata hiyo pia bado inasumbua juu haiwezi shikilia uzito yako.
Hiyo first pia inasumbua. Inasumbua.
Big shout out my DJ.
Watu wa Mombasa.
Haya na noma.
Anyways.
Anyway, tukimalizia hapa niko na dare or dare. It's either you dare or you dare. It's either you do it or you do it. Hakuna hapa kukosa kufanya, sawa? Tukimalizia malizia.
Tamtengele.
Na ni mimi naanza tukitap tengele.
Tamtengele. Na kamnyonyi.
Yo, mimi acha tu nifungue nianze kushtuka.
Hii ni mbaya.
Wa wa wa.
Ngoja, mmesema ni gani?
Yellow.
Ndio hiyo.
Sa, twende.
Tuanze sasa ile side.
Tunaanza na raise, yeah.
Tuanze ile side tukikuja hivi.
Aye.
Yeah.
Mbona mnakuwa hivyo?
Changamshe tu, uwa show.
Tuchangamshe msee.
Lakini wallahi Philo kauli andika vitu zingine.
Man, man, man.
What the Kai.
Hey, hii yangu sijui.
Eh, soma.
Ati
Na usome ukweli.
Ah, jengazi. Ah, Philo, Philo, Philo.
Aya, sawa, sawa, sawa.
wallahi so dare.
Ah, Philo man.
Mhm.
Philo umbo.
Philo.
Ati say yes to everything for 5 minutes.
We ni umbwa.
Yes.
Ushaidinywa matako.
Sema. Yo, changamka.
Huyu ni mjinga lakini.
We msee changamka.
Huyu ni mjinga lakini.
Ah, ni ufanye mbio mbio.
Wewe mmeweka timer. Huyu ni mjinga lakini.
Sema.
Tuseme.
Ongoja, huyu ni mjinga. Mmeweka timer.
Ni mjinga yes, lakini sema.
Eh.
Lakini unanifanyia hivyo na uko na yako.
Sema. Haujasema yes bado msee.
Kudinywa aje matako lakini.
Yo, hatutaki kujua.
Sema yes.
Sema yes.
Ai, ai.
Yo, si uchangamke msee.
Ai, ai. Kudinywa matako.
Wewe sema yes. Hatutaki kujua imesema.
Eh, maliza, maliza, time, time.
Sema yes.
Usikue hivyo lakini.
Time, bro.
No, hizo ni mbili, hizo ni mbili. Ehe.
Zinafaa zikuwe 5.
Yeah.
Ai, hiyo ni mbaya.
Eh.
Uchangamke msee.
Changamka, sema yes.
Lakini ni mjinga.
Ah.
Na si uendelee time.
Mbona unamkumbusha?
Lakini mbona unafanya hivyo lakini?
Lakini si useme tu iishe, ni content.
Lakini hizi ni time.
Ushaidinywa
Sawa basi,
Eh, ni content.
matako.
yes, yes.
For the content though.
Sawa, yes. Wewe ni mjinga lakini.
Piga moja.
Piga moja.
Mimi hadi niko blank.
Piga.
Nisikushike. Ukiongea tu mtu muongea. Uzuri yangu iko ni wallahi mtati.
Kwanza nimepewa yeye.
Umekula sister yako?
Surely. Z.
It's yes, yes.
Oh, oi, oi.
Msee, changamka.
Oi.
For the content though.
Mungu moja. Mungu moja. Nisiwashike.
Hii ni mbaya.
Endelea. Tuseme yes.
Nisiwashike.
Tuseme yes tumalize.
Ai.
Tuseme yes.
Ai. Sawa tu, yes.
Wewe unanyonga na picha yangu. Sasa
Za shi ni top. Wewe unafanya hivi na yashi mpaka inatoka.
Changamka, changamka.
sema yes. Sema yes.
Unajua unajaribu kuforce vitu yenye hizi happen.
Sema yes. Ah,
Changamka.
Sasa bado moja.
changamka.
Ayai.
Sema yes.
Lakini wewe ni mjinga walai.
Si
Sema yes.
Anajua.
useme tu yes iishe.
Ukiangalia mwenye ndako nyonga.
Ya, uzuri unamaliza ngori.
Okay, ni sawa. Yes.
Ushamaliza.
Sema tu yes vizuri, vizuri tu.
Washana mimi, huwezi force. Shamaliza, twende next.
Bado moja.
Hujasema yes.
Ah wewe, si nimeshamaliza.
Acha sema yes. Ai, jenga.
Aje.
Hatujasikia yes msee.
Si nimesema ni sawa.
Hatujasikia yes. Ni sawa nini?
Sawa, ni sema yes.
Au nyi naye mkuende bana.
Sema yes.
Nyi naye muende bana.
Yo, changamka.
Sawa, yes.
Ya mwisho.
Ya mwisho. Mwambie ingine ua.
Uwa tu.
Nsi ushike walai.
Ua, na ujue ndo next.
Nsikushike walai. Walai nisikushike. Wacha kwanza.
Mwambie.
Reza nasikia ukufa.
Kumbe ni bad tu hivyo. Mimi sipendi hii game. Mi naenda.
Ati wewe unatamani wanaume, changamka tukimalizia.
Sawa, yes.
Aya.
Sawa.
Unatamani wanaume?
Yeah, shi soma yako.
It's okay, it's okay. Haya.
Kumbe unatamani wanaume.
Okay. Okay. Well, let the player on your right post something on your WhatsApp status. On my WhatsApp.
Right, pea
Tena bado ni wewe.
Leta, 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 leta simu, leta simu.
Raisi. Changamka. Leta simu, leta simu,
Simu
Leta
kimbia.
yangu iko huko.
simu yako ndio ile, ndio hivi. Iko wapi?
Simu yangu iko huko.
Cheki director, leta
Director, director, simu, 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 simu yake.
Simu kwa simu ya nani?
Yangu.
A post?
Haya.
Fuck, I post anything.
Anything
Anything.
Sa leta, leta.
kwa WhatsApp status.
Leta.
Hiyo ni mbaya.
Yo, una date?
Ah, acha tu, acha
Before
Una date?
tu leta.
tuongoje next.
Una date?
Yeah.
Usiue.
Uko sure na hiyo?
Aki msee usiue.
Nini?
Usiue relationship.
Sio ngoja uone.
Yaani hadi wanaleta simu guy, like seriously.
Fungua.
Ati fungua.
Ulikuwa unanilima, hata unajua hata
Changa. Ati nyonga na picha ya Shi, nilijua tu.
Ya shi. Hivyo ndio umeachwa.
Na nani?
Usianze kublock watu.
Hey!
Usianze kublock watu.
Si block.
Hey!
Kumfungulia WhatsApp.
One man down. Hii ni mbaya.
Nini?
umeona yako.
Mama, for the content to. For the content to.
Fuck.
For the content.
Wacha.
Wewe acha kumute.
Si mute, utulie.
Usumpe kwani kwa lock tu simu.
Si ufungue simu na unipe.
Na sumpe kwani ajui mali WhatsApp iko, ajui icon ya WhatsApp. Hii ni mbaya.
Aya, na unatuambia kitu umepost after usha post.
Ah, hizi si iko WhatsApp.
Yeah, after usha post.
Sasa post, sasa post.
Ah, baba.
Na tuambie kitu amepost. Ya Lord.
Hii ni mbaya.
Guy, alafu post kitu mbaya.
Ah, mama.
Wewe unataka kupost ufala.
Ngoja, Chrome iko wapi? Ah, Chrome iko wapi?
Kwa unatafuta nini?
Sina.
Yashu umeachwa.
Unatumianga nini nini ku download kitu?
Ah, wewe post kitu yoyote msee, post tu kitu yoyote.
Ah, una post tu kitu. Ama uandike basi.
You post anything.
Si ni anything.
Time, time, time.
Instagram yako iko?
Umeambiwa WhatsApp.
WhatsApp.
Ah, si utulie, ni nini?
Ndio hiyo IG, ndio hiyo.
IG.
Unataka picha yake, si umpeleke mali picha iko.
Bas.
Ile yenye yu nyonga nayo.
Ah, ndio IG, ndio hiyo IG.
Hey, hebu nisome yangu.
Ngoja, si wamesema iko
Aya, somanga.
Ah,
wapi?
Wewe juu ya mzazi.
nasomanga tu.
Yeah?
Usipost kitu nude juu ya mzazi.
Soma yako. Jenga una waste time msee. Acha tuone next.
Usipost kitu nude juu ya mzazi.
Dea. Hey! Hey! Hapana, nani aliandika hizi vi?
Next.
Nyinyi muli.
Heri mkosane na mwanaume lakini si mamangu aone kitu.
Hapana, ngoja.
Changamka.
Mnawezaje andika vitu kama hizi lakini ya
Soma.
Soma.
aje sasa?
Soma, soma, soma.
Na, right, my right hand side ni gani?
Yeah, she.
Mimi.
Anafaa kuspank.
Hapa ndo walinakufia. One man down.
Soma, soma.
Soma.
Lakini yangu si mbaya sana.
Okay.
Kama ya Raise. Acha nisome kwa raha zangu mimi.
Jibambe.
Mbona ume exclude nini?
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 Mbona ume exclude 14?
Si hao ni watu wake tu.
Hao ni watu wa, hiyo ni personal nini yake.
Au ni
Wewe andika, wewe ulikuwa umeenda
Wewe ujambo uende usorore mzee.
Ah, sasa unajua maybe the time mimi nimeiona sahi.
Hapana, we haya.
Ah, ujambo uende usorore.
Juu ya time.
Ehe.
Juu ya time.
Yeah.
Uzuri si date.
Amesha post. Amesha post.
Amepost nini?
Fuck my boyfriend.
Oh.
Ah.
Uzuri I'm not dating.
Okay, there. Hii ndo right.
Yep.
Smell the
Mimi.
Ati?
of the person to your right.
Amepata sasa.
Ambulance kuna kwa na first aid kit hapa.
Stop.
Hivyo ndo nimekosa kupumua in the next 10 years.
Njoo.
Wala hivyo ndo venye nimekosa kupumua.
Filo.
Kaa hapo bila umenyoa. Umenyoa. Yeshu hujanyoa.
Kuja.
Umenyoa. Hebu nione.
Ingia kwa forest.
Lazima nilikuwa nimetoka.
Ingia kwa forest.
Ati ingia kwa forest.
Hebu nione.
Tundei. Njoo.
Hebu sikoje nione mali naenda.
Tunaona kuja.
Wanusa na kama umepita.
Hajaambiwa aone, hajaambiwa aone, ameambiwa
Hebu ninuse. Sina nusu.
Nusa. Funga macho unuse.
Ngoje.
Changamka, changamka.
Changamka.
Changamka msee.
Hatuna time.
Sijapenda.
Changamka.
Acha, na mbona unakaa ni kama una enjoy?
Si anafurahi?
Inabambika.
Ah.
Atupala.
Yanuka motudho.
Akina kinapenda kutamu.
Lakini ukweli kufa. Hii ni ujinga Mungu mmoja. Lakini Filo. Sawa tu.
Ah, hiki kinaharibu.
Wewe, imetosha. Ai, hadi nimesweat. Ah, sitaki ingine. Wewe itabidi nikubaie geisha.
We?
Umesema anaweza kuwa brand ambassador.
Yeah.
Na hiyo uko na pesa, unaoga vizuri.
Unawezaje faint hivyo?
Tunatembea na ma deadbeat.
Okay, yangu ni rahisi, yangu ina pressure. Nimeambiwa act like a chicken till your next turn.
Ati?
Act like a chicken till your next turn.
Sasa ni infinity. Sasa kuna tano.
Weishia.
Sasa wewe unapiga tu, Hapana,
Kwenda.
Wewe ni kuwika tu.
Wewe wika wika tu, act like a chicken.
Kokoriko.
Ah, simama, simama utembee kama nini kuku.
Kwani kuku inatembeanga?
Kwani inafanyanga nini? Hebu fanya hapa tukuone. Hebu mweke wide. Hebu fanya tuone kuku.
Wika ni saa 9 usiku wika.
Ah, ah.
Kokoriko.
Ah, ah, hapo wide namuona. Wide na mbona sifanyii hapa mbele tuone?
Kokoriko.
Anaonekana.
Kokoriko.
Ah, ah, hiyo ni kuku gani? Hiyo hata ikuka na Yesu.
Kwani ni za kwenu, si ni za kwetu.
Hapana, we wika vizuri.
Ah, hivi ndo tunamalizia kokoriko. Haya. Na by the way, hiyo ndio mwisho.
Top.
Hiyo ndio mwisho. Thank you for watching, guys. See you next time. Same place, same time. Peace out. Peace.
Lamaste.